Milima yote, matendo yako ya ajabu, umeinuliwa na milima yote, matendo yako ya ajabu.
Shetani alipoasi alihukumiwa hukumuni moja jehanamu ya milele. Hata watu wote wanaomfuata hukumuni moja jehanamu ya milele. Shetani alipoasi alihukumiwa hukumuni moja jehanamu ya milele. Hata watu wote wanaomfuata
Dunia yote ijue, na wapagani wajue mbinguni kuzuri, wamsifu Mungu aliyeumba dunia. Mataifa yote yajue mbinguni kuzuri. Fanyeni shangwe, dunia yote ijue, na wapagani wajue mbinguni kuzuri, wamsifu Mungu aliyeumba dunia. Mataifa yote yajue mbinguni kuzuri. Hey, oh, kama milima Yerusalemu, kama milima Yerusalemu, kama milima Yerusalemu, kama milima Yerusalemu,
Tumfanyie shangwe Bwana aliyetuumba, ametuumba Bwana na sisi tu watu wake. Makerubi maserafi wanasema unastahili, pokea sifa, hakuna kama wewe. Tumfanyie shangwe Bwana aliyetuumba, ametuumba Bwana na sisi tu watu wake. Makerubi maserafi wanasema unastahili, pokea sifa, hakuna kama wewe.
Kama milima Yerusalemu, oh, kama milima Yerusalemu, kama milima Yerusalemu, kama milima Yerusalemu.
Wenye uhai wanne na wazee 24 wanasema, "Ee Bwana, hakuna kama wewe." Wainama wainuka wakisema unastahili, pokea sifa, hakuna kama wewe. Wenye uhai wanne na wazee 24 wanasema, "Ee Bwana, hakuna kama wewe." Wainama wainuka wakisema unastahili, pokea sifa, hakuna kama wewe.
Yupo kazini tayari na timu yake ile ya wale wazungu 12 wapo wanazunguka sasa. Lakini kwa mama mchungaji kiongozi pia yupo pale Singida kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya semina pale Singida. Kwa hiyo tukumbuke kuwaombea wote hawa ili Mungu aonekane kwenye huduma wanazozifanya, Mungu aonekane kwenye uchaguzi wa nchi yetu, Mungu aonekane kwa nchi ambazo zina vita pia kama Israeli. Tukumbuke kuomba Israeli, napata changamoto nyingine tena ya kupambana na Iran. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili ya hayo. Mungu atubariki sana, na tutamuomba mzee Shukurani ataongoza maombi hayo baada ya kuabudu. Karibuni sana.
Unaweza ukanyanyua mikono yako. Tunapoenda kumwabudu Mungu wetu, tunaenda kumwambia kwamba mapenzi yake yatimizwe. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Tumekuja kuzungumza nawe, tumekuja kusemezana nawe, haja za mioyo yetu zijulikane na wewe Bwana. Bwana, tumekuja kuzungumza nawe, tumekuja kusemezana nawe, haja za mioyo yetu zijulikane na wewe Bwana. Bwana, kila tuombalo, kila tutaka, matarajio yetu yako kwako tu. Kila tuombalo, kila tutaka, matarajio yetu yako kwako tu. Tumekuja kuzungumza nawe, tumekuja kusemezana na wewe, haja za mioyo yetu.
Malaika wako wa vita wakatande katika anga, wakatande katika mipaka yote katika ardhi ile Bwana, weka ulinzi ambao dunia itasema hawa hawajipigania wao wenyewe. Kuna Mungu amesimama kama vile jeshi la Farao lilivyokiri kwamba Bwana anapigana, yuko nao upande wao. Vivyo hivyo sasa pigana upande wao, wakuone live jinsi unavyoweka, namna unavyopigana kwa jinsi ya ajabu. Wewe ni wa ajabu, hakuna kama wewe. Simama mwenyewe Bwana, taifa ni la Bwana, taifa ni ya Bwana, ushindi ni wa Bwana. Hakuna vita ambavyo tunaisoma ulishindwa, kila vita uliopigana ulishinda. Tunakutukuza Bwana wa ushindi, jemedari wa vita, pigana, pigana, wewe ni wa pekee katika jina la Yesu. Wewe ni wa ajabu, hakuna kama wewe. Tunawaombea watumishi.
Kusema una jambo la kusema na kongamano hili ni kushukuru Bwana kwa kuwa hautotuacha vile. Utasema, utatuonya, utatushepu, utatuongezea nguvu na moto katika ibada hii. Ninakwenda kinyume kwa kila kizuizi, mapepo mabaya wanaong'oa mbegu zinazopandwa kupitia waimbaji, kupitia huduma ya neno, katika jina la Yesu. Wewe ni wa ajabu Bwana, hakuna kama wewe. Utukufu na heshima vyote ni vyako, hakuna mwingine. Haleluya, haleluya.
Na huwa ametuma salamu kwenu, kwamba mzipokee, lakini pia ametuma salamu kwa kanisa, anawasalimia sana. Amen. Karibu vijana. Inayofuata sasa ni sadaka ya ujenzi.
Alisema Yesu, naenda kwa Baba kuandaa makao, sehemu ya pumziko, watakatifu wapate kupumzika, watakatifu wapate kupumzika, wenye huzuni wafarijiwe, waliolia machozi wafutwe machozi, tutapumzishwa na Yesu Mwokozi wetu, tutapumzishwa na Yesu Mwokozi wetu. Alisema Yesu, naenda kwa Baba kuandaa makao, sehemu ya pumziko, watakatifu wapate kupumzika, watakatifu wapate kupumzika, wenye machozi wafutwe machozi.